Manja TV.
Okay, naam, mpenda mtazamaji wa Manja TV, kama kawa wako nami mtangazaji wako Father Snegal Boss Man aka mtoto mama Bade, na siku ya leo tumebahatika kumtembelea msanii ambaye anaitwa BIEMP TOKOOS ambaye anapatikana mjini Sebele. Na mambo vipi bro?
Fresh.
Mambo ni fresh.
Poa ndugu yangu.
Vipi, unaonaje mazingira hapa yakoje?
Kwa vizuri.
Hapo vizuri sana. Na labda moja kwa moja tungeanza kwenye sakata ambalo linavuma sana kwa mjini Facebook, mambo yani mitandaoni kote kuna mambo ambayo yanazagaa kuwa mziki wa Fizi au mziki wa tarafa nzima umehamia Sebele kwa sasa. Vipi wewe kama wewe una lipi la kutuambia au la kueleza mashabiki ambao wanakufuata kwa sasa?
Sawa, mziki ya senani, mziki ya Sebele, uswate mziki wa tarafa, unahamia kwetu bien siri.
Yeah.
Sio aseme ni mafununu babo nasema hapana. Inahamia kupale. Ma juu tukiangalia bien, mziki wa toka hapa iko mzuri sana. Kisikia mziki hapa unasema hii ni ya Tanzania au swate ya wapi? Na ndo gisi iko na trend. Na ukiangalia ba artiste ya kule kwendo kulikuwa muziki mbele, ba mingi baisha vide tulibakimbiza ba mingi sana. Na mpasa hii donc tunaanza deal na ba underground saa hii sasa. Lakini hakuna muziki kule kwendo balikuwa semaga kulikuwa muziki, saa hii muziki inahamia hapa mshi.
Na mziki kuna aina mbili ya mziki kuteka, yani kuteka mziki sehemu. Mziki unaweza ukateka sehemu, mziki ukavuma ukatrendi tuseme, ila usiwe mziki ambao umebeba ujumbe fulani. Vipi, una uhakika kuwa mziki ambao mnaofanya hapa Sebele unabeba ujumbe fulani kwa wasanii ambao wapo nje?
Ndo kile mimi nilisema kama ukisikia muziki hapa iko différent vraiment na muziki ya nje.
Yeah.
Juu hapa huko bendo wako tumika muziki, ukisikia bien hii inafundisha. Na ukisikia ingine hii ni muziki itachezeka, yani kila muziki inaeneza kila qualité ya muziki.
Yeah. Vipi, ulikuwepo kwenye show ya Nyagoman pale mjini Baraka, na vipi uliona performance ya ule ndugu yetu Nyagoman aliperform vipi, na unaonaje siku ya leo itakuwaje labda?
Performance ya Nyagomani ilikuwa vizuri, sote ilikuwa bien, ilikuwa bien vraiment. Na hapa kwingine atafaa vya mzuri, lakini saa gisi tulimuonesha kazi Baraka, na ndo hapa kwetu tutamuonesha bien. Nadhani Manja TV mulikuwa Baraka, muliona kazi tulionyesha watoto wa CV, na tena anatufuata pale mpaka ile na historia kwa mkambi ke Sebele huko muziki vraiment.
Yeah, pia wanatuambia kuwa hapa Sebele kazi zipo ndio, ila kuna zile chokochoko kati yenu, mambo hayaendi vizuri. Vipi kama wewe unaweza ukatuambiaje zinatokana na nini?
Kuenda mimi sielewa mwile faso.
Zile chokochoko yani tuseme wasanii kwa wasanii hawaelewani vizuri, au huyu aongee na huyu, yani mambo hayaendi vizuri. Wewe kama wewe unaweza ukatuambiaje?
Mwile faso mimi siwezi kuambia kitu juu muziki bila kiki haina. Muziki bila kiki haina, lakini zile ni kiki tu za kuteka muziki wetu, na zile ni kiki ambayo tuliunda sisi kwa sisi ili mradi tuteke muziki ya nani ya Fizi. Donc tusha ndo maana tunakwambia tushakuwa na muziki wa Fizi hapa. Ni nani, ni mbinu tuliteka sote tuliunda juu tulete muziki hapa, na sasa muziki ndo maana ilihamia hapa. Hakuna sema kuko chuo. Donc tuseme zile chokochoko unasema pale, hapana, tuko tu sawa, tukikutana na wakina driver MCD Jifizo ni vizuri tu.
Yani mambo yanaenda fresh kabisa.
Ni poa.
Na ukitaja underground ambao wanafanya vizuri hapa mjini Sebele, vipi unaonaje kuna nani na nani vile ambao unaweza ukaweka kwenye kilele kabisa cha mwanzo?
Hapa kuko bapeti ba, donc tuseme bapeti beko tu ba mingi beko batumika kazi za bien. Kuko King Brave peti yako atumika bien. Dogo Puta anatumika bya mzuri. Donc bale bawili kwanza ndo bangali ba underground beko batumika bya mzuri saa hii.
Alafu tukienda tarafani Fizi, ni msanii gani ambaye wewe huwa unamvulia kofia kabisa, unasema huyu hata nilamke nifanye vipi, niende kwa waganga nifanye vipi huyo, yani hapa siwezi nikafua dafu. Ni msanii yupi?
Wasanii wako wengi lakini mimi najiaminia kwanza mwenyewe.
Ya yule yeah, I know.
Najiaminia. Siwezi sema ni msanii fulani, lakini kuna wasanii ambao walianzaga mbele yangu wapo, lakini siwezi nikasema ni msanii fulani. Yeye mwenyewe anajielewa, ule mwenyewe ananizidia, anajielewa yeye mwenyewe na mimi najielewa mwenyewe, aseme huyu ananizidia, lakini siwezi nikakwambia wewe.
Alafu kwa sasa ngoma zenu ni kama vile zinapepea sana kwenye mitandao ya YouTube. Yaani mnafanya ngoma audio na video. Vipi, unaweza ukatueleza kwa ufupi mna management au mambo gani ambayo yanafanya kuwa ngoma zenu zinakwenda kwa wepesi sana?
Tuseme kwanza vya kuhusu management, si hatuna management. Hatuwezi kusemea bongo sisi tuko management, tukajibeba shie kwa shie na promotion yetu shipeke. Ni promotion yetu shipeke. Donc ukiona sema tunafika mu 10 kilo, sio kusema sema bali baisha na management ndio maana wafanya muziki hapo kwenda, no. Ni promotion juu tunapenda muziki yetu iende mbele.
Yeah. Wewe ni kati ya wasanii ambao walianza mziki kitambo sana hapa mjini Sebele, na vipi unaweza ukatueleza kwa ufupi ni mafanikio gani ambao ushawahi kupata kwenye mziki wako hapa Sebele?
Kuhusu mafanikio ni mengi, lakini siwezi nikakwambia ni mafanikio yapi.
Unapaswa tuambie kwa sababu ni faida yangu na faida ya mashabiki ambao wanakufuata kwa sasa. Kwa sababu sifa zako ndo zitazagaa kule mtaani, tunamshabikia msanii fulani, ana kitu fulani kutokea mziki, ana kitu fulani.
Ya,
Yaani ni faida yao na ni faida kwetu sisi kama Manja TV.
nikiamua kusema nitasema, lakini nakwambia leo tuachane kwa na hiyo tuingie mu vingine, lakini nishapata vya mingi tu muziki.
Ya, na kwa sasa umetokea mtu ambaye ana mkwanja wake, yani ni meneja fulani hivi ambaye hatutomtaja na yupo kwa sasa. Anasema kuwa anahitaji kolabo na wasanii wa nje, au anahitaji sio kolabo, anahitaji battle na wasanii wa nje, yani wasanii watoke hapa Sebele ya waende nje kabisa. Wewe kama wewe hapa tumetarget wasanii kama wanne hapa Sebele, rappers wanne au wasanii wote hapa Sebele, wewe fight nao uwini hapa. Vipi, una uwezo wa kutoka hapa Sebele kwenda nchi jirani kufanya nao kazi wale ambao utakuta kule?
Kwa nje, kila msanii wa nje naweza nikafanya naye kazi na siwezi nikaogopa mtu, maana najiamini.
Ya, unajiamini kwa lipi?
Najiamini maana najielewa, mimi ni msanii na kipaji changu, siwezi kama mimi na force, hapana.
Ya, na unasema kuwa ukiwa msanii lazima uwe na bibi. Wewe kwa sasa kuachana na mke wako wa ndani, kwa sasa una michepuko mingapi kwa sasa?
Sina mchipuko.
Baba nani?
Nampenda mke wangu sana, mama nani?
Ya, unampenda sana.
Nampenda sana. Siwezi nikamshia nani.
Na kwa nini uitwe baba nani?
Baba nani ni jina yangu ya kazi, maana hiyo ni swali mojawapo ungeniuliza.
Yeah.
Baba nani tuseme ni jina yangu ya kazi. Mimi ni baba yake, donge tuseme ni baba yake wa fulani. Ule ndo atapenda kubato na mimi, sote upinzani na mimi, niko baba yake. Sio eti kama ni baba nani wa mtoto wangu.
Baba nani?
Watu wanaelekea kule kusema obi mwani beni, obi mwani beni. Lakini ile sio jina ya mtoto wangu, ile ni jina yangu ya kazi. Tukisema kwangu naitwa fulani, huku kwingine naitwa fulani.
Yeah. Na habari zingine ambazo tunasikia kwa chini chini ni kwamba msanii ambaye ni BIEMP TOKOOS anapenda sana, yani ni msanii ambaye anapenda sana brandi, msanii ambaye haonekani sana mitaani. Sasa kwa nini unajua busy sana na fans wako wakati wao ndo mabosi wako?
Kuhusu bize wangu ni yani tuseme kazi ndio inanisumbua, na msanii ni yule ambaye analinda brand yake. Msanii yule analinda brand yake, sio mara kwa mara uko pale uko pale mashabiki wanakuona. Msanii yule analinda brand yake.
Sasa una ujumbe upi wa kuambia rappers wenzio ambao wanakufuata kwa sasa? Nina imani kuwa wapo live kabisa wanakufuata kwa sasa. Una lipi la kuambia rappers wenzio ambao wanakufuata kwa sasa kuhusiana na muziki wako?
Kuhusu marapa wenzangu hapa home au wa tarafa la Fizi.
Popote zaidi, hususan tarafa la Fizi.
Wa tarafa la Fizi nawaambia wajikaze sana. Wajikaze mradi muziki wao uendelee. Kama gisi wa Sebele gisi unaendelea tu. Naweza sema ile.
Basi. Ya vipi kuhusu mashabiki zako nao?
Wakaze kunifuatilia tu, niko hapa kuwapashia vya mzuri.
Ya ndugu mtazamaji, ulikuwa nasi Manja TV, nami naitwa Father Snail Boss Man aka mtoto wa Mama Bare. Tulikuwa naye BIEMP TOKOOS, tulikuwa na mawili matatu ambayo tumezungumza naye siku ya leo, na kitu ambacho ningekuomba usiwe mgumu sana uweze kusubscribe hapo kwenye channel yetu ya YouTube Manja TV, mziki na sisi.